Mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Mhandisi Maryprisca Mahundi amewaagiza viongozi wa vyama vya msingi kuwakamata na kuwachukulia hatua walanguzi wa zao la tumbaku wilayani humo.
Ninawaagiza viongozi wote wa vyama vya msingi, akipatikana mtu yoyote anayetorosha tumbaku, tafadhali naomba taarifa nizipate kwa wakati. Huyu tutamshughulikia, tutampeleka kwenye vyombo vya dola akaweze kutumikia kama wahudumu wa uchumi wengine. Uzuri hili zao la tumbaku lina taratibu ambazo zimejipambanua vizuri. Wanunuaji wanakuwa wanafahamika na mtu hupaswi kuuza nje ya wale ambao wameingia mkataba. Na hii ni kwa lengo jema la kuhakikisha kwamba ile mikopo mnayokopa mnaweza kuirejesha kwa wakati, ili msimu mwingine unapoingia unakuwa unaingia kwenye mkopo mpya ambao unaweza kutusaidia katika kuendeleza zao letu la tumbaku. Lakini pia na nimesikia hapa kwenye usoma risala mmetoa maombi. Ombi lenu la kwanza ni kuhusu mfumo wa ununuzi. Ndugu wenzangu wajumbe wa mkutano huu wa 19, mkutano muhimu sana. Kwenye hili ninaweza kuelezea kidogo tu kwamba tulishakaa vikao vya pembejeo vya mkoa na tuliagizana na wale wa mawakala wote wanaopaswa kuleta pembejeo tulikuwa nao, tuliwasisitiza na tukaweka pale mikakati ya kuhakikisha kwa msimu ujao mbolea na pembejeo nyingine zote za kilimo, sio tu tumbaku, kwenye kilimo chote kwa wilaya, kwa mkoa wetu wa Mbeya zitaingia mapema, na kuanzia mwezi wa 10 wa 11 kwa msimu ujao tunatarajia watakuwa wametekeleza.
Aidha, akiainisha taratibu za mikataba baina ya chama cha ushirika wa tumbaku Chunya CHUTCU na wakala wa usambazaji mbolea, mkuu wa wilaya ya Chunya Maryprisca Mahundi amesema
Kwa mujibu wa taratibu za mikataba, anapaswa yeye kukubaliana na hiyo hasara na sio mkulima. Kwa hiyo amenielewa, akaahidi kufika tarehe 30 atahakikisha tani nyingi kama si zote zitakuwa zimefika Chunya. Amedai atashughulika, ameanza kushughulika na treni, ataleta tani zinazokuwa sawa na magari kama 33 kwa mara moja ili aweze kuja kusambaza hiyo pembejeo kwa kufika tarehe 30 mwezi huu. Nimemwambia anapotaja kuhusiana kusafirisha Tazara, mimi nimefanya Tazara miaka 12 kabla sijaja hapa Chunya. Kwa hiyo ninaelewa taratibu za Tazara hazipo kwa haraka hivyo, ila amesema atahakikisha tarehe 30 ile mbolea inakuja kwa gharama zake na wala si mkulima tena. Mkulima hatahusika na ongezeko la usafirishaji. Kwa tulipofikia, ndugu zangu viongozi wa vyama vya msingi, naomba muondoke na hii kauli. TFC tutakuwa naye pamoja kwa sababu sasa tumeshalichukua pia kwenye ngazi ya serikali na mkuu wa mkoa yuko ndani, tutaisimamia, tutahakikisha kwamba mbolea inafika Chunya bila nyinyi kuingizwa kwenye gharama nyingine yoyote. Na ninachoweza kutoa rai yangu, nyinyi viongozi wa CHUTCU, hakikisheni mnatimiza wajibu wenu na nyinyi muwe sehemu ya kuwatetea hawa wakulima.
baadhi ya wakulima wamelalamikia ongezeko la gharama kila mwaka, ambapo gharama zote hubebeshwa mkulima bila sababu za msingi.
Mjumbe chama cha msingi Kalangali. Labda tu mwenyekiti niseme kama walivyotangulia kusema wajumbe wenzangu, hatuna budi kukubali, na tunataka tukwambie kwamba tumeshakubali mpaka sasa, tumeshakubali kulingana tu na mazingira halisi yalivyo, tumeshakubali pembejeo ziko Dar es Salaam na tuna mahitaji sasa, na tumbaku tumeshapata toka mwezi Novemba. Kwa hiyo tumekubali, nataka uelewe tumekubali, isipokuwa lazima sasa haya mambo tuweke sawa, kwa sababu tulishakuwa na uzoefu nayo, hayajaanza leo. Najaribu kufikiria pia hii kamati inayoshughulikia swala la pembejeo, naamini mimi itakuwa imefeli sana, na kama ningekuwa nateua mimi nisingeiteua tena kwa mara nyingine iweze kushughulikia mambo ya pembejeo.
Nataka kujua mchanganuo kwa sababu kuna ongezeko la bei ya usafirishaji. Je, kwenye bei ya manunuzi ya pembejeo hakutakuwa na maongezeko ya bei?
Nilikuwa nataka nijue mchanganuo Wa hilo ongezeko kwamba kwa kila mfuko ongezeko linaweza kuwa ni shilingi ngapi, kwa sababu tunaweza tukakubali tu, lakini mwisho wa siku tukajikuta kwamba bei itakuwa ni kubwa kiasi kwamba hatutaweza kuimudu.
Naye mwenyekiti wa CHUTCU Gulila Mwakosya amesema chama chake kinawashauri wakulima kuweka akiba kila mwaka.
Vitendo hivi ni kwamba tumeona kwamba tupunguze mikopo, kwa maana ya kwamba wanachama walikuwa wanajiwekea mikopo mikubwa ambao sisi kama chama kikuu tumeona wakope kuanzia 45%, kwa maana 60% au 55% iwe ni fedha ambayo mwanachama anaweza kurudi nayo nyumbani.
Kwa upande wake, mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya Angela Maganga amesema ofisi yake inaendelea kutoa elimu kwa wakulima ili kuepukana na mikopo mibaya.
Mimi naitwa Angela Maganga, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya. Ni kweli vyama vya ushirika vinavyojishughulisha na zao la tumbaku vimeendelea kufanya shughuli zake kwa kutegemea mikopo kwa 100%.
Ndugu zangu, uwepo wa masomo kama hii
Tumeendelea na jitihada za kuwafundisha kwa kuwapunguzia mizigo hii ya mikopo.
kuleta kwenu kuona hiyo miama ya kupunguza watu.
Lakini kitu cha kwanza tulichokifanya sisi kama wasimamizi wa masuala ya ushirika kwenye eneo hili, cha kwanza tumeendelea kupunguza ile, badala ya kupewa mikopo kwa ajili ya kutafuta kuni, kupanda miti, tumeendelea kupunguza ile ili zile nguvu kazi watumie zile nguvu kazi za kwao wenyewe.
Tukisema tunaenda kurudisha sisi kikao, maana umejua unasema kwamba hii kablaza maana tumeruhusu. Hatujielewi kwa sababu imeandaliwa sasa. Itakuwa nguzo hiyo haina mashiko sana. Uwepo wako hapa na kukuta kablaza hiyo ni kwamba umeutambua nini ambacho kinatakiwa kisaidiwe hapa.
Kutoka hapa hoteli ya Omari, wilaya Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.